Wapi? Hawakaiagi kujirusha. Wewe Nkane. Unakaaga huku ndo nasikia bwana Nkane kajirusha.
Hamna mzee wangu.
Eh?
Hamna mzee wangu.
Ah, mnakuwaga mna stress nyinyi vijana. Oh bwana Nkane, bwana oh winga kabisa ya Yanga bwana ajitupa gorofani. Title sisi tunachagua title tu. Nkane ajirusha.
Kwa sababu watu wanataka kujua kwa sababu gani?
Ah. Eh?
Kwa sababu gani?
Ah, basi mnakuwaga mna mazonge yenu kichwani. Vipi kamanda?
Safi ndugu yangu.
Mambo safi.
Eh bwana, safi kabisa.
Kama kawa.
Ah, amani kabisa.
Nimefurahi sana kukuona.
Bwana, nimefurahi pia ndugu yangu kukuona.
Jezi yako nimeiweka pale sebleni. Mimi miongoni mwa mawinga ambao nawaheshimu na wakubali na vipaji. Na unakumbuka nilikuambia katika uwanja wenu wa biashara Musoma kule.
Ah, nakumbuka sana.
Nikakwambia kabisa, nikakwambia wewe na kuona utafika mbali sana. Na lengo langu mimi au ndoto yangu ilitimia.
Imetimia. Bado safari ndefu. Bado pale ambapo ulipataja wewe pamefikiwa, lakini bado pale ambapo nataka mimi bado tutaenda mbali inshallah.
Yeah. Dennis Daudi Nkane. Mimi bwana tuzungumzie kitu kimoja. Jana nimeangalia picha yako, kuna kikosi nilikuwa nakiangalia, machozi yakawa yanalenga lenga. Pale winga wewe, winga Bernard Morrison, huku sijui Mashabani Sojabemba. Bila unaweza ukakikumbuka, unaweza ukanipa ilikuwa mechi gani ile kikosi tu.
Ile mechi ile kama sijakosea vizuri ilikuwa mechi ya ligi dhidi ya Azam.
Nilikutumia kile kikosi.
Tunatoka 2-2 kwa Mkapa pale. Golini Kodiala, namba 2 yuko Juma Shabani, namba 3 alikuwa nani? Namba 3
Lomalisa hiyo.
Romalisa alicheza na kila Juma? Hapana. Namba 3 Juma Shabani, namba 2 Juma Shabani.
Namba 3 Kibwana.
Namba 3 Kibwana kama sijakosea. Kama sio Kibwana basi Lomalisa. Alafu katikati pale yuko Bangala, yuko na Dickson Job. Juu yao yuko Aucho. Juu pale alikopo Bigirimana, yuko na Azizi Stefano Ki. Top striker pale yuko Fiston Kalala Pele Mayele. Winga yuko Nkane, winga yuko Bernard Morrison.
Wenga Bernard Morrison. Mashabiki wanakaanga chips tu kwa muda wote.
Nyakati ndugu zangu, mpira ni mchezo wa nyakati.
Eh? Ukiangalia wewe mwenyewe unasemaje?
Ah, hamna, unajua mambo ya mpira ndo waga hivyo sometime, yani kuna situation kama hizo sometime unacheza sometime ucheze, unajua ni mpira uko hivyo kutokana na aina mabadiliko ya timu. Sometime wanakuja watu bora kuzidi wewe, unatakiwa ujifunze. Wakati mimi nacheza kuna watu walikuwa wanakaa nje. Kwa hiyo wakati sasa hivi pia kuna watu wanacheza, mimi lazima nitakaa nje, lakini kikubwa ni kufocus, unajua kujituma, kuendelea kupambana mazoezini. Basi kama vile time yangu ilivyofika kucheza, na ipo siku pia time itafika tena ya kucheza. Kikubwa ni kujituma tu, kufocus na kile ambacho unaamini. Ndio maisha yako hivyo.
Ndio. Mimi nilikuwa naangalia, tulikuwa sehemu tunaongea, lakini tuka calculate zile dakika zako zinaweza zikafika kama kwenye 50 au nini msimu huu kucheza. Kwa uwezo wa Dennis Nkane, umecheza michuano ya kimataifa msimu uliopita mechi nyingi umecheza na mechi crucial ambazo finali uliweza kufunga goli, lakini kuna michezo mikubwa kama hivyo na Azam umeweza kucheza. Ziko mechi ambazo watu wanaamini ungeweza kupewa hata nafasi mwenyewe. Ni kweli kabisa kwa kutokana na watu ambao wapo Yanga kwenye kikosi, wakina Max, wakina Pacome wana uwezo, lakini huoni kama ulikuwa unastahili kupewa baadhi ya michezo? Kuna mechi kabisa ambazo ulistahili kucheza.
Yani umeona kwa fikra yangu mimi, yani yale mambo ya msimu uliopita wote kwangu mimi faili lake nilishalifunga. Kwa hapa sasa hivi focus yangu ni faili langu jipya, kwamba msimu inaokuja napambana vipi kuhakikisha kwamba napambania klabu ambayo nilokuwepo, lakini pia napambania malengo ya mimi kama mchezaji, kwa sababu mimi kama mchezaji malengo yangu nifike mbali zaidi. Kwa hiyo lile faili la nyuma, kwa mfano kama sasa hivi ukianza kunipa stori za faili la biashara nishalifunga kwa sababu ni nyakati zilipita. Kwa hiyo mafaili ya msimu uliopita pia nimeyafunga. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba najiandaa kuanza na msimu huu, kuhakikisha kwamba msimu unaoanza basi niende kuwa bora zaidi. Yeah.
Mimi nataka niambie bwana, wewe unaitwa Dennis Daudi Nkane, nimepatia.
Umepatia kabisa, bila shaka.
Nimepatia.
Umepatia kabisa.
Bwana, mara mwisho kwenda kanisani lini?
Bwana, mara mwisho na muda kidogo sijaenda kanisani, lakini haimaanishi kwamba sio mtu ambaye sifanyi ibada au sio mtu kwamba ambaye
Tuanzie kigango chako kinaitwaje? Kigango cha jumuiya.
sasa unajua sisi Wakristo tumegawanyika. Wakristo kama unavyoona Mimi ni Roman Catholic.
Tuweze hebu gani? Roman si ndo mna kigango, mnasali jumuiya?
Nisikilize sasa nakuelekeze. Unajua hapa kwenye Roman Catholic pia kuna, yani unajua haya mambo ya dini yapo, yani ya mambo yapo mengi. Sisi kwetu ni walokole.
Ah, okay.
Yani sisi pure kabisa. Yani mimi hapa nikianza kutoa upako hapa, kamera inazimwa hiyo, mic unaweka chini na nena kwa lugha kweli.
Mm. Unanena kwa lugha. Naanza kutoa machozi.
Na machozi sio lazima. Machozi unajua ni kila mtu na vile anavyofeel, yani vile anavyojihisi.
Basi mimi nataka mistari miwili. Maana hapo umenikimbia mara kigango, mimi mlokole sio nini. Mistari miwili ya Biblia.
Mistari iko mingi sana mzee wangu.
Mimi miwili tu nataka.
Mistari iko mingi, yani mistari hapa.
Mm.
Sasa hapa unajua nataka nifanye kitu gani? Nataka nikupigie mistari ambayo
Mm.
mistari iko mingi kwanza.
Ndio.
Niko mingi yani hapa nikianza sasa na
Mingi haitoki.
mistari iko mingi yani kiasi kwamba unajua mistari iko mingi kiasi kwamba mfano naweza nikakupigia Wagalatia 6 mstari wa 7.
Itoke.
Umeona? Msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Akipandacho mtu ndicho atakacho.
Mm. Kivuna.
Mzee wangu, mistari iko mingi.
Wa pili mimi nataka miwili tu.
Unataka mstari unahusiana na nini ili sasa ujue kwamba hapa mistari iko? Kwamba kuna mistari ambayo kwenye Biblia inatia moyo, kuna mistari ambayo inatukumbusha kitu fulani, kuna mistari ambayo yani wewe sasa
Weka mstari ambao unatukumbusha kwamba tusiumie au tusaidie watu. Yaani kwamba leo tunaenda kwenye Wape Tabasamu. Kwa hiyo tia mstari ambao utahamasisha watu ambao wanakutazama pale, wapenzi wa Dennis Nkane, ili waweze kusaidia watu nao katika shughuli zao nyingine.
Iko kitabu nikitoe wapi? Agano Jipya, Agano la Kale?
Nipe jipya.
Agano Jipya. Kwanza unajua Agano Jipya kuna vitabu vingapi? Tuanzie huko, unajua?
Najua mimi najua la kale, jipya sijui.
La Kale ina vitabu vingapi?
Kutoka
Ukifanya hivyo utaingia cha kike.
7.
Hapana. Hapana. Bwana, mistari iko mingi, lakini kwa faida tu ya
Kwa hapo ulikuwa unanizalilisha kuniuliza vitabu, si ndio?
sina kuuliza kwa sababu naweza kukutajia mstari kumbe hujui. Umeona? Kwa ulichogundua kwamba Biblia kwako haiko. Biblia kwako haiko, lakini pia naweza kukutajia hata vitu ambavyo vipo kwenye Qur'ani pia vipo vinapanda kukuzilishia kwamba mimi ni mtu wa Mungu, yani mimi ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtu wa Mungu. Hadi Qur'ani, Qur'ani nipe Qur'ani.
Inapanda panda baadhi ya mistari inapanda baadhi ya vitu.
Nipe mistari.
Au nikupigie alamu na shela la nikupigie hiyo faina mahali usi usra ina mahali usi usra. Unaielewa manake?
Nipe utanitafsiria tu.
Hiyo inasema kwamba fa inna mahali usi yusra inna mahali usi yusra, yani kwamba hakika baada ya ziki huja faraja. Unaelewa vizuri ndugu yangu?
Nimeelewa hiyo.
Kwa hiyo vitu ni vipo, yani in short kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Ya, imani ipo.
Okay.
Japo sio kutokana na mambo yetu, najua mifumo yetu ya kidunia hii bwana sio siri. Kuna muda tunakaa chini tunajutia, lakini mambo yamekuwa yanaenda less, lakini haimaanishi kwamba sina hofu ya Mungu.
Mm.
Hofu ya Mungu iko 100%. Siwezi lala, siwezi amka bila
Mbona Max anaenda, wakina Maelo walikuwa wanaenda kanisani, wakipata time wakirudi wakaa nyumbani.
sio kwamba siendi.
Mm.
Sio kwamba siendi, lakini sijawa muhudhuriaji wa kila siku.
Siku
Na sio kwamba kila napoenda basi kuna watu lazima wajue, unajua?
Mm.
Lakini ni mtu ambaye naenda kanisani na na hofu ya Mungu na anajua Mungu yupo na mafundisho yake nayafuata.
Mm. Ndio. Bana, tupo na Dennis Daudi Nkane, winga wa Young Africans ambaye yupo pale katika kikosi cha Young Africans. Nkane, kuna mechi moja unaenda kutazama, unaangalia ile Serengeti Boys ile. Bwana, kuna mtu ananiambia kuna mtu ambaye ulienda naye ukawa unalia, unamwaga sana machozi, unaangalia kile kikosi alafu ukawa unalia. Kwa nini sasa ulikuwa unamwaga machozi kipindi hicho? Wewe umeenda bwana kushabikia timu ya Serengeti Boys ile, nadhani ni ya kina Kevin John.
Ilikuwa kama sikosei 2019 ile mashindano ya AFCON.
19 ile AFCON ile.
Mimi ni mmoja ya mashabiki ambao walikuwa jukwani, nilikuwa naangalia vijana wenzangu.
Mm.
Ya, nilikuwa natoka zangu Buza, napanda zangu gari hadi Tandika.
Mm.
Tandika pale napasua zangu kwa miguu pale papa pa Sudani makablini pale shwasha navuka barabara ile ya nini ya Nyerere Road sijui ile shwasha shwasha upande wa pili Taifa walete.
Mm.
Nilikuwa naenda kuangalia vijana wenzangu. Lakini kubwa pia wale vijana wenzangu walikuwa wamenipa motisha kwamba ya kuamini na mimi naweza.
Mm.
Kuna hali fulani ya unajua watu wengi wanaofanikiwa ni wale watu ambao wana uchungu wa kile kitu, yani wanaamini wanaweza, yani wanaamini kwamba wanaweza kufanya kitu fulani, unajua?
Mm.
Watu wale wakitia tu juhudi, Mungu anawabariki, Mungu anawabariki. Kwa hiyo mimi nilienda pale na nikawa na uchungu, kwa nini wenzangu hao wameweza, kwa nini mimi nisiwepo hapa? Unajua ile kitu. Mimi nilikuwa na
Kwa ndo ukajikuta machozi yanatoka.
yani nilikuwa katika situation kama hizo, unajua ile kwamba wenzangu wanafanya vizuri, kwa nini na mimi nisiwepo pale? Unajua mimi nishaangalia kila Pascal Msindo, nishaangalia kila Kevin John, umeona eh?
Tepsi.
Nishaangalia kila Tips Evans, kuna kiungo mmoja hivi anaitwa Jefferson, nishamwangalia sana.
Oliver Twist.
Fundi kabisa.
Mwaikambo.
Mwaikambo fundi, umeona, nishaangalia kila Alphonse, umeona, na wengine kibao kila Gilingoda. Ni watu ambao mimi kiukweli wamenipa nguvu, wamenipa motisha kubwa sana kwamba vijana wenzangu wale wametangulia, wamefika sehemu fulani na mimi naweza.
Wamekuinspire.
Kwa hiyo kupitia wale pia nilijifunza vitu vingi kwamba ni watu ambao walikuwa na juhudi. Kwa mfano kama asilimia kubwa wale da wamekuja, wametokea mikoani, wametokea Morogoro na baadhi ya mikoa mingine Mwanza wapi, lakini wamefika da, wamepambana, mwisho siku njia yao ikawa imenyoka. Kwa hiyo na mimi nikaamini kwamba naweza, hata kama sio kwa da, basi pia mimi naweza kutoka da nikaenda sehemu nyingine nikapambana na ikawa hivyo. Basi Mungu pia akabariki kutokana na juhudi zangu pale ambapo nilipoanza safari yangu mpaka hapa nilipofikia, sio haba. Hatujafika mwisho lakini sio haba, unaweza kusema hivyo.
Kuna story moja ambayo niliandika ile bwana, umeenda Chamazi kufanya majaribio ukakutana na kina Tepsi. Si ulifeli, si ulifaulu, wakakutia moyo.
Sasa kipindi kile
Wakakutupa biashara huko.
sasa kipindi kile hiyo situation unajua ilikuwaje ndugu yangu? Hiyo situation wao walikuwa wapo under 20. Si unajua mwili wetu wewe, kwa hiyo mimi nilikuwa under 17. Nilienda under 17 kufanya mazoezi muhimu.
Mimi nauma baba. Tuna mechi yetu.
Na ipi hiyo tena?
Si mimi na wewe ile. Vijana
Nakuja na wanangu wa Buza. Andaa timu vizuri. Umeona? Kwa hiyo ile situation nilikuwa nimeenda kufanya trial pale Chamazi. Nimeenda kufanya trial pale. Kwa bahati mbaya sikupata nafasi. Hiyo ndio ukweli. Kwa bahati mbaya sikupata nafasi. Kwa sababu pia unajua kwenye mambo ya trial mambo yanakuwa ni mengi, watu ni wengi. Sometimes mzuri anaweza akaachwa, ambaye sio mzuri akachukuliwa. Pia ilikuwa tu bahati. Unajua pia Mungu bwana huyo huwaga na mipango yake. Sasa muda mwingine Mungu, wewe unaweza ukaona hii ni sahihi. Mungu akasema hii sio sahihi, nitakupa kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ni hivyo nilienda pale. Sasa ajabu ilikuwa ni sehemu sahihi, lakini kwangu mimi hakukuwa bora kutokea pale. Kwa hiyo Mungu akajanipa nafasi hiyo kwa pale, sikubahatika kuchaguliwa. Basi nikatoka nikapata nafasi sehemu nyingine, nikaenda nikawa bora. Kwa hiyo sometimes maisha huwaga ni hivyo.
Kwa hiyo akina Tepsi walikwambia nini sasa baada pale kuanga?
Walinitia moyo ndugu zangu, walinitia moyo, waliniambia mwenyewe tunajua.
Na mjuani.
Hapo tulikuwa tujuani. Ila mimi nilikuwa nawajua, ila wao walikuwa wanijua. Mimi nilikuwa nawajua. Walinitia moyo na nini, unajua, mimi tunajua na nini, ndio maisha hivi, changamoto 1 2 3, unajua tena. Fresh niliondoka na somo kwamba kama kuna watu hawajaona kwamba sina chochote, lakini pia kuna watu wameona na chochote, ni kitu kizuri sana kwenye na ni wachezaji wana vipaji sana.
Na ni wachezaji ambao na wahusudu wana vipaji sana.
Yaani mtu ambaye unajua kwenye maisha bwana, ndugu yangu, muda mwingine yani kuna watu wanaweza wasione ulichokuwa nacho, lakini kuna watu wakaona ulichokuwa nacho. Kwa hiyo wale watu ambao wamekiona hata kama ni kidogo, hata kama ni mtu mmoja ameona bwana wewe una kitu fulani, basi ujua wewe una kitu. Yaani haiwezekani tu from nowhere kwamba hata watu 100 wakakukataa, lakini mmoja akakubali kwamba wewe una kitu, basi ujue unacho iko kitu. Aidha kiwe kibaya kiwe kizuri. Mtaani unaweza ukaona sifa, kuna wengine wanakuambia sijui nini, mwingine akakuona labda una tabia za kiuni, basi kuna chembe chembe, basi haiko kitu, basi unabidi ubadilike. Kwa hiyo ndugu zangu walivyokuja wakaniambia bwana, una kitu mwanetu, unajua usikate tamaa, maisha mpira waga hivi changamoto. Basi mimi nikaondoka kwamba ninacho kitu, iko sehemu nitaonekana.
Bwana Morogoro, wape tabasamu. Tupo na Dennis Nkane, mchezaji ambaye mwaka jana alicheza kwa Kibwana, lakini msimu huu umemuama. Bwana Kibwana umeandika bwana mbaili sana.
Bwana Kibwana yule. Kwanza unajua sisi watu wafupi tuna maneno sana. Alafu watu wengi wanaonaga kama mimi na Kibwana, Kibwana ni mkorofi. Kibwana ni ana maneno.
Kibwana sasa wewe ndo unamvunjia mayai mwenzako akuchemsha kwenye kichwa chake.
Kibwana nikupe story sasa. Nyie hiyo story nyie hamjui, lakini mimi Kibwana watu wa ndani wanajua. Ndio maana naambia Kibwana nyie mnamuona kama ni mpole lakini mkorofi. Kibwana katika mechi za mwishoni mwishoni hapa za ligi tuko Dodoma, tumeenda kucheza mechi na Dodoma. Tuko vyumbani. Wote tuko kwenye line up ile ya wachezaji 20 ambao wapo. Sasa kiukweli kwa msimu huu jezi ya njano ile ya ligi Sikubahatika, ni katika mechi ambazo wamevaa wenzangu, mimi sikuvaa jezi ya njano. Kwa hiyo jezi yangu mimi bado ni mpya. Bado kabisa na kikamba kile chake kwamba jezi ni mpya. Kwa sasa kit manager alivyokuja vyumbani kugawa jezi, jezi yangu mimi nikapewa bado ni mpya. Ai ai ai. Nikawa nimefanya kosa. Kibwana kaiona. Kibwana kaichukua mule ndani, anaanza kusema, "Oh, mtumishi hewa, jezi mpya oneni jamani, jezi haijatumiwa." Hivi kweli? Kwa vitu kama vile nyie uwaga muoni, ndio maana mnamuona yule ni mpole, lakini mimi alinisema sana, alinisema hadi nikalia mule ndani.
Kumbe anakutesaga sana.
Sana, ni mkorofi. Kwa hiyo imefika stage sasa uvumilivu umenishinda, nimeona Kibwana ndugu yangu siwezi kuwa na wewe. Mimi niko timu Jobu.
Kwa hiyo hujahama kwa sababu ni mbaili, lakini umehama kwa sababu ni mtu ambaye anakutesa.
Ah, mbaili Kibwana sio mbaili sana kwa sababu kule unajua bosi yuko kule upande ule. Kwa kule makoto yapo. Huku mpaka dakika hii sijaelewa bado timu Jobu tutakuwaje, lakini
Kwangu pakavu au nini?
tuombe Mungu kwa sababu bosi bwana JSM nimeona yupo kule.
Alafu tajiri yule baadaye. Tajiri simu mbona nyingi?
Tajiri.
Tajiri mbona simu zimekuwa nyingi?
Tajiri simu zimekuwa nyingi, wapambe wako wengi, kazi ipo.
Mpaka umfikie.
Mpaka umfikie sio mchezo. Bwana ndio hivyo sasa ndugu yangu.
Basi baadaye mimi nimekuja kutazama burudani zako.
Sawa, pamoja ndugu yangu.
Jezi ya wape tabasamu.
Ah, sawa. Hey.
Nayo sinayo.
Imewaiwa. Imewaiwa.
Na nani? Haya.
Na shemeji yako.
Anaitwa nani jina?
So bwana la mniue. Mkamloge, mkamtie maneno.
Bwana Dennis Nkane kwa mara ya kwanza anamtambulisha mchumba wake.
Ah, wapi? Mkamloge, mkamtie maneno.
Basi hata jina, hata herufi ya kwanza.
Ya nini?
Hata ile bwana sema N, hata ustaje ambaye anaishi.
Ni mwanamke. Nachojua ni mwanamke. Anaishi, yuko hai.
Haya bwana, shukrani.
Sawa, pamoja sana.
Nkane meosho.